Imebainika kwamba bado kuna tatizo kubwa kwa watumishi wa serikali kutokuwa karibu na familia na kupelekea mmomonyoko wa maadili kwenye jamii kutokana na mara nyingi watoto wamekuwa wakikosa malezi na kujikuta wakilelewa na wasaidizi wa ndani. Kuwa wakishiriki semina ya masuala ya malezi na afya ya akili kwenye maadhimisho ya siku ya familia duniani. Wakizungumza wakati wa semina hiyo, wamesema ni ukweli usiopingika, watumishi wengi wamekuwa wakitingwa na majukumu ya familia na kujikuta wakisahau wajibu wa malezi kwa watoto.
Lakini wa baba tukisimama kwenye nafasi zetu, kama wazazi, hakuna kinachoharibika. Kwa sababu hata ukija kuangalia uumbaji wa Mungu, Mungu alifanya kazi na mwanaume. Alifanya ndio akaja akasema si vema huyu mtu akae peke yake. Akamfanyia nini? Msaidizi. Sasa msaidizi ana manage vipi nani? Familia. Na malezi ya namna hii yanatakiwa, na wengi kuacha nini? Neno la Mungu.
Kazi iende na familia iende. Bahati mbaya sana tunajikuta tunaegemea zaidi kazini na kusahau majukumu yetu ya familia. Matokeo yake tunatengeneza kizazi kisichokuwa na mwelekeo. Ni muhimu sana kuja na kuturudisha kama mlivyotufundisha leo umuhimu wetu kwa watoto wetu, hasa katika umri mdogo wa miaka ile 3 hadi 8 na kuendelea.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Bright Right ambaye pia ni mbobezi wa masuala ya afya ya akili, Mwalimu Daniel Matthew ameelezea umuhimu wa afya ya akili katika hali ya utimilifu, huku afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya mji wa Geita Davis Bujua amesema kutokana na sasa kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kutokana na wazazi kutokuwajibika, wameona ni vyema kwa watumishi wakakutana na kupatiwa elimu.
Kwa watumishi wa umma kutokana na kwamba wanatoka kwenye familia na baada ya hapo pia wanarudi kwenye familia. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana na kuna mahusiano makubwa kati ya kazi pamoja na familia. Maana ili uweze kuwa mzazi mzuri au uweze kufanya kazi katika hali ya utimilifu, lazima afya yako ya akili iweze kuwa katika hali ya utimamu. Ili uweze kuwa baba bora au mama bora, lazima pia uwe na hali ya afya ya akili katika hali ya utimilifu.
Wazazi wamekuwa wako mbali na watoto, mama yuko bize, baba yuko bize. Kwa hiyo ukitazama ni namna gani zamani mama alikuwa yuko bega kwa bega na mtoto, alikuwa akiweza kumfuatilia mtoto ana shida gani, ana tatizo gani, na ndio maana tunasema mama wa zamani alikuwa kama daktari, ana uwezo wa kutambua huyu mtoto anaumwa, huyu mtoto ana shida fulani. Lakini kwa sasa wazazi tumekuwa tuko bize na majukumu, hatuko bize na watoto wetu.
Ya mafunzo imetokana na siku ya familia duniani ambayo iliadhimishwa jana, lengo likiwa ni kutambua wajibu wa wazazi kwenye familia pamoja na malezi.